Kwenye ligi ya Europa, ligi ambayo kiukweli hiyo jana usiku Bayer Leverkusen walifanya mambo ambayo kiukweli wanafanya msimu huu. Ukiangalia kwenye ligi ya Bundesliga kiukweli wameshachukua kikombe, na kwenye ligi ya Europa hapa wametia guu ndani ya fainali yenyewe. Hiyo jana wamefanyaje? Wameishinda AS Roma, wametoka nyuma wakapata sare ya kufungana 2-2 dhidi ya AS Roma. Dakika za mwisho mwisho ilikuwa AS Roma wanawashinda, lakini Bayer Leverkusen wakawa wamefanya mambo makubwa na ikawa imetamatika jumla ya mabao 4-2, ikiwa nao AFC Atalanta kwa mradhi wakawa wameishinda Marseille mabao 3-0, ikawa ni jumla ya mabao 4-1. Kumbuka hawa Atalanta waliwahi waondoa Liverpool kwenye kinyang'anyiro cha kombe la ligi ya Europa. Alafu sasa hapa AS Roma na Marseille kiukweli wameshakubali matokeo, wameyaaga mashindano awamu ya nusu fainali mkondo wa pili. Sasa fainali yenyewe itakuwa inapigwa ikiwa ni kati ya Atalanta dhidi ya Bayer Leverkusen. Mechi nzito, mechi ambayo kiukweli Leverkusen watakuwa wanafanya mambo mazito angalau kuchukua kikombe. Alafu pia Atalanta watakuwa wanawapatia kule kuwasumbua sumbua, na katika kule kuwasumbua kwao itakuwa ni mechi ya kuangaziwa. Kivyangu mimi fainali hiyo ya Atalanta dhidi ya Bayer Leverkusen utakuwa unatembea na Bayer Leverkusen ambao kiukweli wameonyesha mchezo wa kuridhisha 100%, si ligi ya Bundesliga na si ligi ya Europa. Ndio matokeo ya hapo jana usiku ya ligi ya Europa, nusu fainali ya mwisho. Sasa tunaelekea kwenye fainali yenyewe.